Yes, hii ni Dar es Salaam, hii ni Dar es Salaam Tanzania, mahala ambapo unaweza ukatazama na kushangaa pengine ni wapi. Unaweza ukadhani ni London ama Paris Ufaransa, ama unaweza ukasema ni New York, lakini hii ni Dar es Salaam, mahala ambapo panatengeneza miamba miwili ya soka Tanzania, miamba mikubwa kweli kweli inayotengeneza dabi ya Dar es Salaam, dabi bora kabisa ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati, na ni miongoni mwa dabi bora kabisa Afrika. Nazungumzia Simba na Yanga, Simba na Yanga. Hapa ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wow, wow, ni dabi ya Kariakoo kwa mara nyingine tena Julai 3, siku nzito ambayo Watanzania wako hapa kushuhudia mechi dume, mechi ya wanaume wawili, na tuko live, tuko live Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Simba Sports Club wakiwa ni wenyeji wa mchezo dhidi ya Yanga. Wananchi hapa ni mfalme wa nyika dhidi ya wananchi Yanga. Dakika 90 ambazo zinasimamisha Watanzania na ukanda wote wa Afrika Mashariki na ulimwengu wote wa soka kushuhudia ni nani atachukua point 3 hapa. Mimi ni Baraka Mpenya, mwenzangu ni James Samuel.
Akuchi kuna kucha, walisema hayawi leo yamekuwa. Julai 3, msimamo wa ligi Simba akiwa kwenye kilele, licha ya kwamba ana michezo mkononi, alama zake 73, akichukua 3 leo anatangazwa bingwa kwa mara ya 4 mfululizo. Wamejaa kweli kweli wana Lunyas, lakini ukiwaangalia wananchi wanataka kuzuia lisifanyike hilo, wakiwa na alama zao 67 baada ya michezo 31, wakimzuia Lunyas leo wana kitu wanaweza kufanya maajabu, lakini tunasubiri hakimu na jaji wa dakika zote ni dakika 90.
Barwan Abdallah Muhuza, moja kati ya watangazaji nguli kabisa hapa Tanzania, yuko hapa kushuhudia kabumbu na ni meneja wa kituo cha radio cha UFM. Mashabiki wa Yanga wapo katika ubora mkubwa, waliokuwa wengi wakishangilia nini kitatokea katika dakika 90 kwanza 45 za kwanza. Wachezaji wa akiba wanaingia uwanjani hivi sasa, na hapa kuna kazi nzito jioni ya leo. Macho na masikio ya Tanzania ni hapa. Lameck Nyambaya, mwenyekiti wa DRFA, chama cha soka Dar es Salaam, yuko hapa naye kushuhudia kandanda. Kumbuka yeye ndo msimamizi wa kituo hiki cha uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na Azam Complex kule Chamazi. Wananchi wamefurika, wamefurahi, huku nyekundu nyeupe nazo zimetawala Estadio de Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Huku kuna ndege kwamba wanataka kuipanda tena. Mashallah, miwani mizuri sana hiyo, na ukiangalia rangi hiyo pia ilivyochorwa inapendeza. Jumanne Mlilo, Jumanne kamanda huyo wa kanda maalum ya Dar es Salaam, naye yuko hapa kushuhudia mpambano. Huyu ni mtu wa soka, anapenda football kweli kweli.
Ni mtushi
Hii kofia nao James, bei yake ni nzuri, nywele nazo hazina bei sana. Frederick Mwakalebela yuko hapa
Mwakalebela chuma. Ni wananchi wamejitokeza kwa uchache wake. Ukipata shot inayoonyesha kwa engo zote unaweza kuona ni mmoja anatokea maeneo ya Kigamboni na mwingine anatokea mbali maeneo, viongozi mbalimbali wakiwa wamejitokeza kwenye mchezo jioni ya leo. Kumbuka kiporo kililala ilikuwa ni Mei 8, muda fulani umepita, na ukiangalia ni mchezo ambao unaenda kufungua michezo mingi ambayo unaenda kukutana Simba na Yanga.
Mheshimiwa Zungu yule.
Kumbuka Julai 25 Lake Tanganyika, Kigoma kule ni fainali ya ASFC watakutana, lakini tunaanzia hapa kwenye mchezo wa mwisho wa ligi kuu soka Tanzania bara. Walisema hayawi hayawi, leo yamekuwa.
Na wachezaji wa timu zote mbili wanajiandaa kuingia, na kwa mara ya mwisho katika dimba hili ilikuwa ni 1-1, Simba wakichomoa bao dakika za mwisho kupitia kwa Joash Onyango Acheng baada ya Michael Sarpong kufunga kwa mkwaju wa penalty.
Goli la kwanza kuweka kwenye net.
Ndio kwa mara ya mwisho wanakutana hapa katika mchezo wa mzunguko wa kwanza msimu huu.
Maua yamejaa kweli kweli jukwani, shangwe ni Tuisila Kisinda, TK Master Turbo kama unavyomuita, ambaye kwenye mchezo wa kwanza aliweza kuwaonesha rangi yake wana Msimbazi, akasababisha goli la kwanza kwa mkwaju wa penalty, lakini Joshua Cheng Onyango akasawazisha makosa yake. Na hawa ni wana Lunyas, hawa ni wananchi, hawa ni watani wa jadi, hawa ni watani wa jadi, wanatokea katikati ya jiji la Dar es Salaam, Kariakoo. Hawa wakitokea Msimbazi, Hawa wanatokea mitaa ya Jangwani na Twiga, nje kidogo kama unataka kutoka na Kigogo ile. Bernard Morrison baada ya kuwaacha wananchi anarejea leo, ni mind game anaenda kufanya na Adi Yumsale. Kumbuka ndio atakabana Faruk Shikalo kwenye mechi mbili zilizopita za Kariakoo ambazo alianza Bernard Morrison alikuwa amevaa jezi ya kijani na njano, na leo kwa mara ya kwanza anaanza akiwa na jezi nyekundu na nyeupe.
Bernard Morrison msimu 2019-20 aliweka bao pekee la ushindi kwa Simba kwaju maridadi kweli kweli katika mechi nzito ambayo iliacha historia. Wananchi wanadhani wako tayari kwa mchezo huu, na ukiangalia kiatu hicho cha Captain Fantastic akizungumza na Aishi Salim Manula ya Tanzania Wani, moja kati ya magolikipa bora kabisa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, na unaweza kusema Afrika, manake amekuwa akifanya vizuri sana hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Konde Boy Harmonize mwite Jeshi Tembo, mwananchi huyu nami yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia mpambano huu na huwa akosi kuja uwanjani,
Mtanzania kutokea Chitoholi, Mtwara Kusini kule, msanii mkubwa wa mziki Tanzania na Afrika, akiwa ni miongoni mwa Watanzania waliokuja kushuhudia mtanange huu. Ana jezi huyu ni Joshua Ochieng Onyango aka Sumu kutokea maeneo ya Nairobi, Kenya. Dabi kama hizi amezoea kuzicheza za mashemeji kwenye viwanja vya Nyayo. Leo dabi yake ya tatu anakipiga. Moja ilikuwa hapa, ya pili ikawa Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi, na ya tatu uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Joshua Ochieng Onyango amefunga goli moja katika dabi mbili ambazo zimepita.
na yeye ndo aliyesababisha mkwaju wa penalty dhidi ya TK Master Tuisila Kisinda. Mashabiki wamejitokeza. Seji Pascal Iwawa Sultan ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wamecheza dabi nzuri sana ukanda wa CECAFA. Kumbuka akiwa El Merreikh alicheza dhidi ya Al Hilal ya Sudan, na hivyo ana uzoefu sana wa kucheza michezo mikubwa kama hii. Timu zote mbili zinaingia kutafuta alama tatu, na kumbuka mchezo huu ni muhimu sana kwa timu zote mbili. Simba wanatafuta nafasi ya kuchukua ubingwa wa 4 mfululizo. Kama wanashinda mchezo huu, manake moja kwa moja atakuwa ni mabingwa ama machampioni wa soka la Tanzania kwa mara ya 4 mfululizo. Bernard Morrison haishi vibweka mbwembwe, na ukiangalia ile njumu yake ile daluga imekaa vizuri.
Mechi ya Machi 8 ambaye alifunga bao moja, alivaa kiatu chekundu akiwa na uzi wa kijani na njano. Ileo ana uzi mweupe na nyekundu na amevaa kiatu cha njano. Nini anamaanisha? Dakika 90 zitatupa majibu. Flag green and yellow, Young African 1935 Tanzania, moto ukiwa daima mbele, nyuma mwiko. Hawa wanaiwakilisha Kariakoo kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani.
Clatous Chota Chama akiwa na Luis Jose Miquissone, moja kati ya wachezaji nyota wenye kiwango bora sana. Barbara Gonzalez Masogo mrembo, lakini ndo mtendaji mkuu wa Simba Sports Club. Huyu ni Didier Gomes de Rosa, moja kati ya makocha bora sana, na alicheza dhidi ya Al Nabi kule Sudan. Konde Boy yuko hapa.
Aliachiwa mechi Al Merrikh akamwachia Nabi. Wamecheza mechi moja Al Hilal Stadium pale Omdurman, wakaenda sare katika ligi ya mabingwa. Nabi akafukuzwa, amekuja kukutana katika mtanange wa dabi ya Kariakoo. Amefanya vizuri Didier Gomes ukiangalia mpaka hivi sasa akichukua mikoba ya Sven van der Broek, huku Nabi naye akichukua mikoba ya Cedric Kaze.
Luis Jose Miquissone pamoja na wachezaji wenzake wa Simba wakiingia uwanjani. Miquissone ana assist 10, ana magoli 9, lakini ukiangalia Tadeo Lwanga ni moja kati ya watu wa kutazamwa sana. Super Ben Bernard Morrison ni mchezaji ambaye anatazamiwa na mashabiki wengi kuwaona ama kuona atafanya nini, na bila shaka hata yeye mwenyewe anaitamani, anaitaka mechi. Watoto wa mjini wanasema.
Yasa anataka kuprove. Kumbuka ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wamecheza huku na huku. Leo anaenda kuwawakilisha Simba, lakini mechi kadhaa nyuma aliwawakilisha Yanga. Bernard Morrison, Mohamed Hussein, nahodha ambaye amecheza dakika nyingi kwenye kikosi cha Simba, ni fullback na kapteni msaidizi
Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan yuko hapa.
wa Jamhuri ya Muungano. Mama,
What a surprise!
makofi matatu kwake.
Makofi kwake. Wao wao, kwa mara ya kwanza anatusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi endelee. Karibu sana Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni kwa mara ya kwanza anashuhudia mchezo. Unakumbuka ilikuwa ni Machi 8 ambaye alikuwa ni Rais Magufuli na alifika hapa.
Na hiki ni kikosi cha Simba 4-2-3-1. Didier Gomes De Rosa, ukiangalia kati ni Joash Onyango pacha yake akiwa na Pascal Wawa, lakini Tadeo Lungana, Erasto Nyoni, John Raphael Bocco anaongoza mashambulizi pale juu. Chini yake yuko Clatous Chota Chama, mbavu huku na huku ni Luis Jose Miquissone pamoja na Bernard Morrison Super Ben. Na hawa ni Young Africa wakiwa wameugawa uwanja mara nne vile vile. Faisal Salum akicheza karibu kabisa na Yacouba Songne, lakini ukiangalia kikosi akina mshambuliaji kiasili, lakini ukiangalia Zawad Mauya, Bakal Nondo Mwamnyeto, Dickson Job akianza dabi yake ya kwanza. Kumbuka alisajiliwa dirisha dogo akitokea Mtibwa Sugar. Ni moja kati ya vijana ambao wamekuzwa katika Serengeti Boys, yeye na Kibwana Shomari. Simba walishawahi kuwa naye Abdul Selmani ambaye sasa hivi anakipiga kunako klabu ya Coastal Union.
Ukiangalia makapteni ni warefu kuliko waamuzi pale wote. John Bocco na Bakari Mwamnyeto, mwamuzi akiwa ni Manuel Mwandembwa kutoka Arusha, line 1 Frank Komba kutoka Dar es Salaam, Hamdani Saidi line 2 kutoka Mtwara, na mwamuzi wa akiba ni Ramadhani Kayoko wa hapa Dar es Salaam, na kamishina ni Hosea Lugano. Faisal Salum Feitoto Abdallah ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa sana katika kikosi cha Yanga. Wanasimba wanasalimiwa na jeshi lao, Joash Onyango akitengeneza bridge katika mzuzu ule. Mashabiki wanasimama kutazama jukwani, bila shaka wamepata taarifa kwamba number one, number one yuko hapa.
Kwa Didier Gomes akiwa katika kiti cha Simba, na hawa ni wananchi wakiomba ile dua mapema mapema. Aishi Salum Manula na Pascal Wawa. Kumbuka katika makuzi ya Manula amepita kwenye mikono ya Pascal Wawa akiwa katika academy ya Azam FC, moja kati ya academy ambazo zinafanya bora kabisa. Wawa alikuwa ni mchezaji senior player, na huyu ni Nabi, kocha wa kikosi cha Yanga Mohamed Nabi, Tunisia huyu mwenye uraia pia wa Ufaransa, ambaye amekuja kuibadilisha Yanga kwenye nyakati kadhaa, michezo kadhaa hapo nyuma amefanya vizuri, ameisaidia kwenda fainali ya kombe la ASFC. Na huyu ni Farouk Shikalo, nyota wa zamani wa kikosi cha Bandari pale Kenya, wakitokea Mombasa, na ashawahi kuchukua Golden Glove kwenye misimu miwili iliyopita pale KPL. Super Ben Bernard Morrison ashawahi kuamua mchezo. Furaha ya mwisho ya Yanga Machi 8 wakiwafunga Simba.